Hamadi, Hamadi.
Nini? Nini? Sasa zungumza nini hivyo?
Hamadi, nazungumza nini hivi? Nishakwambia hivi twende mbele, hivi twende mbele, kwa sababu huku kuna wawili na huku wawili, na maana sitapasua hapa katikati, Hamadi.
Ah. Oh, wanaongelesha kwa ishara. Mimi tangu lini na ishara?
Sasa Hamadi, kuna muda mwingine wanajeshi hawazungumzi kwa mdomo wala hawazungumzi kwa sauti, ina maana vatikana vitendo tu hapo. Ndio maana nikakufanyia hivi Hamadi, twende hivi sawa, nkoma weye, mbona huni ndo mdomo vipi wakati nishakufanyia hivi, huku kulia huku kushoto, wawili wa huku kuna wawili, huku kuna wawili, twende hivi katikati, tupasue katikati, si hapa sawa sawa Hamadi, wale waja.
Dodosa mdomo kama bubu, mimi nitakuelewa. Ah. Sasa hiyo hizo lugha hizo wewe kunsomea lini? Kunsomea lini hizo lugha hizo?
Hamadi, hakuna mwanajeshi ambaye kwa hajui lugha za ishara, kwa sababu hapa mfano wake kwenye hapa mfano wake kama sisi mabubu kutokana kwa kwenye uwanja wa vita lazima tuzungumze kwa ishara.
Sasa hii maana nini?
Hivi mbili na huku mbili, na maana huku upande wa kulia kuna wawili na upande wa kushoto kuna wawili, sisi tupasua katikati, nkoma weye.
Ah. Aha, basi tupasue.
Sasa si ndo tunakufanya hivi ili utambae uende.
Ah, mele ngolo nshalijua.
Sasa lengo langu kulijua vipi wakati huku ende huku na huku, sisi tupite hapa katikati.
Hapana cha mwana huku wala kusute mbeweye. Kama mtu mume kweli.
Sasa Hamadi, mimi mtu mume watu mimi ndo kamanda na kutolea amri hapa.
Una ukamanda hunani?
Sasa wanikataa.
Tembea weye.
Sasa basi wewe si huku nyuma nishakuwekea hivi ubavuni. Pita hivi na hivi, twende hivi Hamadi, nkoma wewe usitake nipigisha kelele na mimi nachoka.
Ah, bwana mkubwa kwa kule nenda weye. Mesendi.
Mtihani mtupu. Sasa basi wewe nenda zako huko kwenu ukapumzike.
Hame nyumbani nakujua. Hawatu waili na hawa vipi mie?
Sasa basi kama hutaki, basi kama tu pamoja hivi twende hivi, nishakufahamisha hivi, huku wawili huku wawili. Hapa katikati sitapasua.
Hama tu yote ame na hawa vipi?
Haya, kama hutaki haya basi natushindane.